Mara baada ya kutangazwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa wiki wa CAF kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika na kuhusishwa na wachezaji takriban watatu, yeye akiwa ni wanne katika timu tofauti tofauti ikiwemo Esperance, Wydad Casablanca pamoja na Mamelodi Sundowns. John Raphael Bocco captain pamoja na mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ameibuka kinyang'anyiro hicho mara baada ya kuibuka namba moja kwa kuwashinda wenzake aliokuwa akishindana nao katika tuzo hizo. Na nazungumzia baadhi ya wachezaji waliotajwa kutoka kwenye timu hizo za Esperance de Tunis, na alikuwa ni Farouk Ben Mustafa kutoka Esperance de Tunis, Mosa Lebusa kutoka Mamelodi Sundowns, lakini pia Walid El Khati kutoka Wydad Casablanca pamoja na John Raphael Bocco captain kutoka Simba Sports Club. Sasa ni moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa aliingia mara baada ya kufanya vizuri katika mchezo wao wa robo finali uliochezwa hapa nyumbani kunako uwanja wa hayati Benjamin Mkapa na kuweza kufunga mabao mawili na kuichangia timu hiyo kuweza kushinda magoli matatu, goli la tatu likifungwa na Clatous Chama, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kushinda licha ya kushindwa kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine inayofuata. Bocco amewabugiza na kuweza kuwatupa mbali wenzake kwa kura za maoni za mashabiki zilizopigwa kupitia ukurasa wa Twitter, ambao kwa kiasi kikubwa pia ameweza kuibuka kwa asilimia 83, na wenzake anayemfuatia ni Mosa Lebusa kutokea Mamelodi Sundowns mwenye asilimia 8. John Raphael Bocco anaibuka kwenye kinyang'anyiro hicho mara baada ya kuwepo kwa muda wa kupigwa kura, lakini pia akiingia kwenye kikosi ama timu ya wiki ambayo kwa kiasi kikubwa timu takriban tano, Simba, Esperance de Tunis, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly waliingiza wachezaji, lakini John Raphael Bocco kutokana na mchango wake mkubwa wa kikosi hicho aliingia kwenye kikosi cha wiki ambaye aliunganishwa na wenzake kuna Clatous Chama, Luis Miquissone pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akiwa ni wachezaji wanne wa Simba, lakini wengine alikuwa ni Farouk Ben Mustafa ambaye ni goalkeeper akitokea Esperance de Tunis, lakini Mosa Lebusa akitokea Mamelodi Sundowns, Yes Ibrahim kutokea Al Ahly, Ayub Le Amod kutokea timu ya Wydad Casablanca, lakini Walid El Khati naye pia alikuwa kwenye kinyang'anyiro hicho, pia alikuwepo, ni miongoni mwa wachezaji waliotajwa. Mohamed Ben Rohan anatokea Esperance de Tunis, lakini Gain Halal, hawa ni Waarabu, wanatokea pia kwenye klabu ya Esperance de Tunis. Wenyewe Esperance wameingiza wachezaji wapatao watatu, lakini Al Ahly wameingiza mmoja, Mamelodi Sundowns wameingiza mchezaji mmoja, lakini timu ambayo imeingiza wachezaji wengine wawili ni pamoja na timu ya Wydad Casablanca, lakini Simba ndo pekee waliofanikiwa kuingiza wachezaji wapatao wanne kwenye kikosi hicho, licha ya kwamba wameishia hapo kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, na kwa kiasi kikubwa pia kuonesha kwa kiasi gani nini na ni kitu gani ambacho kiliweza kuingia ama kuweza kutengeneza moja ya records tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na hili ambalo limeweza kumtokea John Raphael Bocco pamoja na timu yake kushindwa kusonga mbele katika hatua hiyo, lakini yeye amefanikiwa kuibuka mchezaji bora wa mchezo huo ikiwa ni mchango wake mkubwa wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwanzo ulikuwa ni vote for our captain John Raphael Bocco, lakini hivi sasa ni hongera, ambako Barbara Gonzalez ni CEO wa Simba ameandika hongera Captain John Raphael Bocco, we are all so proud of you. Hii ni mara baada ya kuibuka na CAF wenyewe wameposti kupitia kwenye ukurasa wao wa Twitter na kuandika John Raphael Bocco, wakaweka alama ya moto, wakaandika Simba Tanzania captain scored 2 goals versus Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, earning him enough vote to bag the Total CAF Player of the Week award. Hii ni mara baada ya kuweza kupigiwa kura kwa siku takriban mbili nadhani kama sio tatu, na kuweza kuibuka mchezaji bora kwa mujibu wa mashabiki walioweza kumpigia kura kunako ukurasa huo wa Twitter. Unaweza pia ukaniandikia maoni yako hapa, ni yapi unatazamia kipi mara baada ya John Raphael Bocco kuweza kuibuka na kinyang'anyiro hicho ama tuzo hizo ambazo zimekuwa zikifanyika katika hatua mbalimbali ikiwemo kwenye hatua ya makundi, hatua ya robo finali ndio hii, nusu finali nayo pia pasi na shaka itafanyika hivyo na mengine mbalimbali tutaendelea kuyatazamia kinagaubaga. Nahodha wa Simba John Raphael Bocco ambaye alifunga magoli mawili katika ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Kaizer Chiefs Jumamosi iliyopita ni mchezaji ambaye alikuwa anawania tuzo hiyo na kushinda klabu bingwa barani Afrika katika wachezaji wa wiki. Wachezaji waliowania nao ni Farouk Ben Mustafa kutoka Esperance de Tunis, Mosa Lebusa kutoka Mamelodi Sundowns, John Raphael Bocco mwenyewe kutoka Simba pamoja na Walid El Kati kutoka Wydad Casablanca. Unaweza ukaandika maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma.